Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, nimekutana hapa na mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Macheleka. Tunaenda kuzungumzia mara baada ya mchezo ambao umefanyika kule nchini Eswatini kwa mnyama Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, goli ambazo zimepachikwa na Nangu, lakini vile vile likifungwa magoli mengine mawili yakifungwa na Kibu DENIS Prosper. Bwana, hongereni kwanza kwa ushindi, na ushindi umeupokeaje na hali ikoje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama na tumeshinda goli 3. Tunaongoza kipindi cha kwanza, tunasubiri kipindi cha pili.
Mnaongoza kipindi cha kwanza kwa goli 3-0.
Tunasubiri kipindi cha pili Dar es Salaam.
Mnasubiri kipindi cha pili ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Ndio maana yake.
Bwana, kwa ujumla mchezo leo umeuonaje na namna ambavyo wachezaji wamecheza na wenyewe wanasema pira matatu, ndio kauli ambazo hivi sasa zinasikika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Lile pira tatu mwenyewe umeliona. Kwanza kipindi cha kwanza aliweka listi ambayo ya kuchezea mpira ili watu waone mpira unakwendaje. Alafu kipindi cha pili akatia watu watatu mle. Akatia Kagoma, akatia Kibu DENIS, akatia na dogo nani yule
Morice Abraham.
Morice Abraham. Sasa lile pira likabadilika sasa. Ndio likaja pira matatu lenyewe ndio lile. Lile ndio pira matatu lenyewe lilokuja kipindi cha pili lile. Ndio pira matatu lenyewe.
Pira matatu lenyewe.
Ndio lile pale. Pia machata chata lile. Ndio lile lile kipindi cha pili. Na ndio maana Kibu DENIS ameingia mara mbili kamani. Dakika 5 tu anapata goli.
Bwana, kwa mazingira haya tuseme Kibu DENIS angeanza toka awali, pengine angefunga hat-trick leo, ama ndo bahati yake ilikuwa ni kufunga haya magoli mawili pekee?
Yaani kocha angeamua kipindi cha kwanza asingepata goli kipindi cha kwanza sababu alishaona. Na ndio maana tukamwambia lile pira tatu. Akamweka kipindi cha pili na moto wake uliona kipindi cha pili. Kazi anafanya Soa na assist ya Soa ya kisigino anapata goli la kwanza. Na pasi ya Kapombe anatafuta goli la pili Kibu DENIS. Sema nimepata vizuri. Kwa hiyo leo Kibu DENIS ndio tukasema ndio alikuwa anaisukuma Simba kuipeleka mguu mmoja mbele kwenye mchezo wa pili Dar es Salaam.
Bwana, siku ya jana watani zako Young Africans kule nchini Malawi walifungwa goli 1-0 na kupelekea bila shaka kumfukuza kocha wao Romain Folz. Hali hii bwana imejitokeza siku ya jana, wewe kwako unaizungumziaje?
Mimi kwanza tunawaambia Yanga kwamba kwenye michuano ya kimataifa sisi watu wache kwanza, tuko mbali nao kama mbingu na ardhi. Tuko mbali nao kabisa. Sisi ndio wenye michuano ya kimataifa. Na tumewaonyesha kwa nini sisi ndio wenye michuano ya kimataifa. Leo Nsingizini wamecheza na timu bora namba 5 Afrika kwa ubora. Na wanajua wanacheza na nani. Wanajua ubora wa Simba. Na ndio maana tukasema Simba ndio chuo cha mpira wa Afrika kwa Tanzania. Hakuna timu Tanzania inaweza kushindana na Simba kimataifa. Yanga wao watatuzidi kwa upepo wao, watatuzidi Yanga kwa kina Kayoko, watatuzidi Yanga na mpira wa nje. Ila sisi ukitutoa kwenye mpira wa Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, Simba ni kitu kingine Afrika.
Bwana, mnasema nyinyi kwenye swala zima la kimataifa wawaache kama mlivyo.
Kama tulivyo, tuko mbali kabisa na wao. Na ndio maana tumewaonyesha.
Sasa
Wao wamepiga goli kimoja jana, Changuruwe ameondoka, sisi tumepiga 3. Sio umeelewa? Wakija kwetu tunapiga 4 na zile 3 7. Kwa hiyo Mama Samia atoe milioni 5 kila goli. Kuna milioni 15 ziko kule Malawi na kuna milioni 20 ipo Dar es Salaam tunaisubiri.
Malawi tena rafiki yangu si kule Eswatini kule.
Nani? Saltini.
Bwana, wewe unawawaza Yanga tu manake.
Zingizini. Ni moza Yanga sababu jana. Wanaona na viatu. Janga jana mna viatu. Kwa hiyo mimi nawafikiria Yanga. Ila sisi leo Nsingizini tumepiga 3, kuna milioni 15. Tunasubiri milioni 20 Benjamin Mkapa.
Bwana, kwa mazingira haya sasa tuseme Simba mmeshavuka kwenda hatua ya makundi ama ndo bado?
Sisi kwenda makundi ni jambo la sio jambo la kuuliza. Yaani kwenda makundi Simba, kwenda robo Simba sio jambo la kuuliza. Simba target yetu kuingia finali na kuchukua ubingwa wa Afrika. Tulikuambia toka mwanzo tunaanza ligi. Hiyo target ya Simba na bado haijabadilika. Ndio maana tukasema kocha Fadu wamemtaka watu wenye hela zao, tumwambia nenda, tumechukua kocha matatu. Pia tatu umeliona. Simba tuna mambamba sisi. Fadu kacheze, unakwenda kuchezaga. Sisi tunachukua kocha matatu, kocha Yaani kocha matatu, kocha machatachata, pia tatu umeliona leo lile pale. Kapiga mtu tatu safi, mechi yake ya kwanza. Mechi ya pili anapiga 4, anaweka rekodi. Michezo miwili anapiga goli 7. Sio vizuri? Kwa hiyo tunawaambia michezo ya kimataifa waje wajifunze kwetu, sio aibu. Mtafute Simba alipo, mwambie Simba unachezaje kimataifa. Kujifunza kwa mwenzio sio aibu. Aibu kupigwa mwenzio yupo. Yanga jana kule watu wamekunya, Simba leo wameflash.
Bwana mnaongea maneno makali sana mashabiki wa Simba.
Watu wamekunya, wamemnyea Yanga kule, wamemnyea Simba leo kaflash. Hauwezi kuharibu Tanzania sisi tukiwepo. Huwezi kuitia aibu Tanzania nje ya mipaka sisi tukiwepo. Ndio maana Simba unaambiwa Simba ni tano bora Afrika, timu bora Afrika yenye uwezo mkubwa, na tumewaonyesha, tumeflash.
Bwana, hebu niambie lile pile lililopigwa pale katikati bwana.
Tunasubiri Dar es Salaam.
Goli la tatu lile, wengi nimeona mashabiki wengi wa Simba eneo ambalo nilikuwa natizama wamepagawa sana lile goli la tatu.
Kwanza goli la pili amesema kona goli. Kona goli, kona na goli goli, kona goli, Maema atia kati, Mnango apia goli la kwanza. Kona goli hiyo. Goli la pili lile kama kawaida yao Simba, Simba, Simba. Kibu atia goli la assist ya Soa. Goli la tatu ndio la tatu, la tatu. Nani? Goli linaombwa ndivyo linavyoingia.
Ilikuwa kama counter attack hivi vile.
Ndio maana nakwambia goli limeombwa lile na likaingia vile lilivyoombwa. Kwa hiyo wapenzi wa Simba leo waliokuwa kule Zigizini leo wanaangalia Zigizini leo, wapenzi wa Simba wamefurahi sana sababu yale waliyoyaomba wameyapata.
Bwana kocha mnamuonaje?
Kocha mzuri, kocha matatu. Hatuna pressure zina kocha matatu toka alipoingia. Tulisikia tunakwambia tumeleta kocha matatu, kocha machatachata, sijui kocha nini, hata pira itakuwa pira matatu. Mwenyewe umeona.
Bwana mlisema kwamba kocha Romain Folz hafiki Christmas. Ni kweli hajafika Christmas.
Mimi ndo nilikwambia first, ulinioja na kuja nikamwambia pia afika hata Christmas. Nilikwambia afiki kwa sababu nishamuona Yanga hawahitaji kufungwa, hawahitaji draw. Yanga hata draw afukuza kocha. Sio kufungwa, draw tu afukuza kocha. Sababu Yanga wanataka kushinda kila siku. Mpira uko hivyo. Mpira una vitu vitatu, kuna kufungwa, kudraw na kutoka sare. Yaani kufungwa, kushinda, kudraw. Ukishajua hivi mpira unacheza vizuri na mtaendelea na amani kabisa. Lakini Yanga ukitoa draw tu anafukuza kocha. Unaona mwana draw moja tu pale. Kocha kwa heri. Jana amefungwa katika kocha usiku. Ananiambia kocha yake atakayekaa Yanga michuano ya kimataifa. Na uko mbele kuna timu zimesajili. Kuna timu zinapiga Bundesliga mbele ya safari. Mimi nakuja kukuambia kuna timu zinapiga mpira. Ili Yanga usije kuja kushangaa Yanga apigwa tatu hivi hivi. Huko tunakuelekea mbele ya safari. Bora tu atoke mapema kabla hata makundi.
Kwa makundi Yanga anaingia.
Yaani bora atoke mapema kabla makundi. Anaingiaje? Yaani mechi inakuja Pedro ondoke. Awache wenyewe waendelee. Kinyume cha hapo atatia aibu michuano ya kimataifa. Kuna watu wanakazabuti huko. Aibu. Mimi nakwambia aibu.
Bwana naona kwamba Yanga hata makundi hawezi kuingia.
Aibu. Afiki makundi, akija huko watu wa draw, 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 draw huko ya moja moja, ya bila bila, jamaa wanaondoka wale. Yanga kwa heri chali. Simba kama kawaida yake baba yao. Anatafuta finali. Sio robo, sio makundi, anatafuta finali, wala hatafuti nusu tena pale.
Bwana shukrani sana kutakieni kila la heri.
Sisi leo tunashukuru. Tumefanya vizuri, tuna furaha. Jana watu wameana viatu, sisi leo tunako furaha. Tunasubiri tupokee timu kesho kutwa au kesho, shughuli nyingine iendelee.
Shughuli nyingine?
Shughuli nyingine iendelee. Safi tu, shughuli imeisha.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho nawatakia Simba tutulie, tusherehekee tu ushindi wetu, tusubiri nyumbani tuwapige watu waondoke zao, tusubiri ligi.